Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2024, juma la 4 kipindi cha Pasaka, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mwinjili Marko. Masomo yetu ya leo ni kama yafuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya 5 hadi ya 14, na somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wale 11, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakanywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tunaendelea kusherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukitafakari makuu ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu. Na leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Mtakatifu Marko Mwinjili alikuwa binamu yake na Mtakatifu Barnaba Mtume. Walijiunga kwa pamoja na Mtakatifu Paulo katika safari ya kwanza ya kitume kwenda Antiokia. Mtakatifu Paulo Mtume na Mtakatifu Marko kwa pamoja walikuwa waaminifu katika urafiki wao. Pia Mtakatifu Marko Mwinjili alienda Roma na Mtakatifu Petro Mtume, na huko akiandika yale mafundisho aliyokuwa akiyafundisha Mtakatifu Petro juu ya Kristo mfufuka, kwa sababu alikuwa mwalimu wake. Hivyo inaaminika Injili ya Marko ni mafundisho ya Mtakatifu Petro Mtume. Mtakatifu Marko Mwinjili alikufa shahidi huko Alexandria. Wapendwa katika Kristo, baada ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo aliwatokea wale 11 wakiwa wamejifungia ndani kwa ajili ya hofu, na walipomtambua kuwa ni yeye na yu mzima, walipata nguvu na ujasiri. Katika Injili ya leo, Kristo anawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Jambo ambalo Mtakatifu Marko Mwinjili alijitahidi kulitimiza kwa nguvu na akili zake, kwani alishiriki katika kufundisha watu na pia aliandika Injili ambayo kwayo ulimwengu umemfahamu Kristo. Ndugu zangu, ubatizo ni sakramenti inayotufanya kuzaliwa upya na kuokolewa kutoka utumwa wa dhambi. Kristo alipokufa na kuzikwa, utu wetu wa kale pia ulizikwa pamoja naye, na alipofufuka nasi tulizaliwa katika utu mpya. Ndugu zangu, wapo wanaofikiri kwamba wajibu wa kuhubiri Injili ni wa mapadre na maaskofu tu, bali kila Mkristo kwa ubatizo wake alipokea ofisi tatu za Kristo, yaani ukuhani, unabii na ufalme. Ofisi ya unabii inatudai kufundisha na kutangaza habari njema ya Injili, yaani juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Je, watu wanajueje habari hii ni njema? Ni kwa kutimiza wajibu wetu wa Kikristo ambao kila mbatizwa amekabidhiwa, yaani kulihubiri habari njema kwa watu wote ili watakaoamini waweze kuokolewa. Wapendwa, kwa namna nyingine, kuna namna nyingi ya kuhubiri Kristo na kutangaza habari njema ya Injili. Jambo la kwanza ni sisi wenyewe kulipokea, kulielewa na kuliishi neno la Mungu. Na baada ya hapo tunapaswa kuwafundisha watu wengine kwa matendo yetu mema. Vile vile tunapaswa kuwafundisha watu wengine neno la Mungu. Kumbe kila mmoja wetu anapaswa kuishi maisha ya ushuhuda ili kila kitu kinachoaminiwa na kiweze kuwafikia watu wengine kwa matendo yetu mazuri na mienendo yetu katika kuliishi Injili ya Kristo. Lakini tujiulize, tunaweza kumwamini Kristo kweli? Na je, tunakiishi kile ambacho tunakiamini au tupo kinyume? Kila mmoja wetu anapaswa kujitahidi kila mara kuishi maisha ya kiaminifu na maisha ambayo yanadhihirisha imani yake. Yawezekana kwa nje tunapendeza, lakini tumepasahau palipo pa muhimu zaidi. Tujiulize jambo hili. Kama yaliyomo ndani ya mioyo yetu, mawazo yetu na hali zetu za kiroho yangekuwa ndiyo mavazi yetu, je, tungeweza hata kukaa na wenzetu kweli? Nadhani tungepishana kwa kuziba pua zetu, maana hatuzisafishi roho zetu kwa kulisikiliza neno la Mungu, kwa kupokea sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu, na pia kuishi maisha ya fadhila. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, leo kanisa linapoadhimisha sikukuu ya Mwinjili Marko, tunahimizwa kuiga mfano wa Mwinjili Marko, yaani kumshuhudia Kristo mfufuka kwa watu wote. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, ili tuweze kumshuhudia Kristo mfufuka kwa maneno na matendo yetu, Mtakatifu Petro katika waraka wake wa kwanza anatuambia tujinyenyekeze chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili Mungu atupatie neema. Unyenyekevu ni vazi la Mkristo kwa sababu Mungu huwachukia wenye kiburi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, nasi tunaalikwa kuwa wanyenyekevu katika maisha yetu ili tuweze kuwa mashuhuda wa habari njema kama alivyo mwinjili Marko. Hivyo basi, masomo yetu ya leo yanatuhimiza kuwa mashuhuda wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ushuhuda ambao umejengeka juu ya msingi wa fadhila ya unyenyekevu kama alivyo mwinjili Marko. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Mwenyezi kupitia maombezi ya Mtakatifu Mwinjili Marko atujalie neema ya kuishi fadhila ya unyenyekevu na kujitoa katika kutangaza neno lake Kwa juhudi na maarifa kama alivyofanya Mtakatifu Marko Mwinjili, na tuweze kutimiza wajibu huo vizuri katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Andrea Joseph kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.